Leo ni Januari 6. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Melkiori, Gaspari pamoja na Baltazar. Tarehe 6 Januari kila mwaka kanisa linaadhimisha sherehe ya Epifania au tokeo la Bwana. Neno Epifania maana yake ni kujionesha, kujitambulisha au kuonekana mtu au kwa kitu au tukio ambalo hapo awali lilifichika au kutojulikana. Kwa upande wetu, aliyekuwa hajulikani mpaka sasa na ambaye anajionyesha kwetu ni mwana wa Mungu aliyejifanya mwanadamu. Siku ya Epifania Wakristo wanamsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa upendo wake usio na kifani amemtoa mwanaye ajioneshe na kujidhihirisha kwetu kama Mungu na Mwokozi wetu. Mwana wa Mungu alijidhihirisha kwa mwanadamu mara ya kwanza kwa kuzaliwa kwake kule Bethlehem kupitia Maria na Yosefu. Kisha Yesu alijitambulisha kwa wanadamu akiwaongoza wachungaji waliomtambua na kukiri kwamba yeye ni Mwokozi wa wanadamu.
Hivi leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi wenu, ndiye Kristo Bwana.
Tatu, akajijulisha kwa mamajusi walipomjia. Wakarudi nyumbani wameshawishika kwamba mtoto aliyezaliwa horini alikuwa wa pekee, kwani walimtambua kama mkombozi wao binafsi na mwokozi wa ulimwengu. Mamajusi walikuwa wataalamu wa nyota kutoka nchi za mashariki. Walichunguza nyota na kutabiri mambo yatakayotokea. Mmojawapo aliitwa Melkiori na alitoka Uturuki huko katika bara Ulaya. Mwingine aliitwa Gaspari, alitoka Mongolia huko Asia, na mwingine aliitwa Baltazari, yeye alitokea Ethiopia katika bara Afrika. Hawa waliona nyota ya ajabu iliyoashiria kuwa kuna mtu mashuhuri au mfalme aliyezaliwa, lakini hawakujua ni wapi alikozaliwa. Kila mmoja alitoka katika nchi yake akiongozwa na nyota. Hawakufahamiana kabisa. Walikutana tu njiani wakafuatana kumtafuta mfalme aliyezaliwa. Walipitia njia za hatari sana, wakasafiri umbali mrefu usiku na mchana. Yote hiyo ni kufuata nyota hiyo iliyowapeleka mahali wasikojua. Lakini hawakukata tamaa kabisa. Walisema, tumeona nyota yake tukaamua kwenda kumwabudu. Hatari, uchovu na urefu wa njia havikuwafanya wakate tamaa. Wakajikuta wanafika kwa mfalme Herode na kumuuliza, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Kwani tumeiona nyota yake mashariki nasi tumekuja kumsujudia. Baada ya Herode kuwauliza washauri wake, aliwaambia waende Bethlehemu wakaulize mambo ya mtoto, halafu wamletee habari. Wakaenda wakamkuta Yusufu, Mariamu pamoja na mtoto Yesu amelala horini. Wakamsujudia na kumtolea zawadi zao ambazo zilikuwa dhahabu, ubani na manemane. Kisha wakaonywa na malaika wasirudi kwa Herode. Hao walikuwa wataalamu wa nyota na Mungu aliwaashiria kwa njia ya nyota ya ajabu. Kwa vile hao walikuwa si Wayahudi, sherehe ya leo hutufundisha kwamba mwana wa Mungu alizaliwa kwa ajili ya watu wote, wale walio Wayahudi Kadhalika na wale wasio Wayahudi. Wataalamu hao walimfahamu Mungu ambaye kama asemavyo Paulo mtume kwamba aweza kujulikana kwa viumbe vyake kama vile jua, mwezi, sayari na nyota. Maneno haya yapo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 20. Lakini ujuzi wao haukutosha, na Wayahudi wenye maandiko matakatifu walimfahamu vizuri zaidi. Hivyo wataalamu wa nyota tunaowakumbuka hii leo walipofika Yerusalemu na kutoiona tena ile nyota, walihitaji msaada wa Wayahudi, nao waliweza kuwasaidia, kwa sababu maandiko matakatifu husema wazi kwamba Masiha atazaliwa Bethlehemu. Basi wataalamu hao watatu waliweza kuendelea na safari yao kwenda Bethlehemu mara baada ya kusaidiwa na Wayahudi. Ajabu ni kwamba Wayahudi wenyewe licha ya ujuzi wao alipozaliwa Masiha hawakwenda Bethlehemu kumwabudu. Walikuwa wametayarishwa na manabii muda wa karne nyingi kumpokea Masiha, lakini alipokuja walibaki baridi tu. Kujua tu habari za Masiha hakutoshi. Wayahudi walikuwa na ujuzi lakini hawakuutumia kimaisha. Wataalamu wa nyota yani Baltazari, Gaspari na Melchior walikuwa na ujuzi kiasi kidogo tu. Hata hivyo wakaitikia nyota aliyowaonyesha Mwenyezi Mungu, wakajitahidi kuongeza ujuzi wao kutoka kwa Wayahudi, na hivyo wakafaulu kufika Bethlehemu na kumwabudu Bwana Yesu. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 6. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Melchiori, Gaspari na Baltazari. Pia ni sikukuu ya tokeo la Bwana, yani Epifania. Watakatifu Melchiori, Gaspari na Baltazari, mtuombee.